Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, nalikabidhi neno hili mbele zako na mbele za malaika wako. Hakika wewe ni Mungu, umeongoza kila ibada tangu tulipoanza hadi sasa. Kuna neno umenipatia pia, naomba Baba uniongoze. Umezileta roho zako mahali hapa, wakubwa kwa wadogo wako mahali hapa. Yesu, naomba Bwana, ikiwa nimesimama mbele yao, unipe hekima la neno lako, unipe ufahamu wa neno lako, uniongoze vile nitaanza na hata pale nitamaliza. Neno hili likawe mbegu nzuri, na kama kuna mbegu mbaya iliyosimama kinyume chake, basi tukaiondoe, tukaweke mbegu itakayozalisha matunda yako, bali sio magugu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka yote tukufu. Katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Wakati unajiandaa, sikiliza neno, pokea neno. Ukikuja madhabahuni, ujue unamkujia Mungu kwa sababu gani. Tuendelee. Kutoka 23 kuanzia 20.
Kitabu cha Kutoka 23 kuanzia 20 inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe haujaenda mbali na ule ule tulikuwa hapo. Kwa hivyo roho ni moja. Wewe unayependwa, wewe uliyekuja hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na wewe wakati unapomwamini, wakati unaposikiliza neno lake, naye anakutazama kila wakati na anajua safari uliyo nayo. Haiwezi peke yako, lazima kuwe na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana anakwambia mwanangu, tazama, nitatuma malaika wangu awe mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote utakachokiona huyo malaika atakuwa amekitangulia kukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni vita sio vyako, kama ni malumbano sio yako, huyo niliyemtuma ataenda kukupigania, maana nimemtuma na ujumbe wangu ulio kamili. Umemwona John, nenda kwa sababu anapitia haya na haya. Umemwona John, nenda, manake nataka afike pale. Haleluya. Unamwona huyu mama, nenda kwa sababu nataka miaka yake ifike 150. Lakini kuna mwingine anataka kumkatizia hapa njiani. Nenda kwa maana ile familia ina maadui, nenda ukasaidie. Nenda kwa ile ndoa, huyu mama amekuwa akitulilia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hakika mtu wa Mungu, kuna siku nilikuuliza kati ya malaika na wewe ni nani anayependwa sana na Mungu? Kwa nini unasema ni wewe kuliko malaika na malaika anakaa mbinguni? Ah? Ah? Unajua ni kwa sababu gani Mungu alitengeneza mwanadamu kwa mfano wake? Hata si kwa mfano wa malaika, kwa sababu ya mfano wake, mfano wa Mungu, kitu cha thamani, kitu kilicho cha hali ya juu.
Amen.
Yaani unaona ni rahisi sana damu ya Yesu kumwagika msalabani.
Unaona ni rahisi sana, yaani Mungu kumtoa mwanawe wa pekee kuja kukukufia, alafu unashikilia wokovu, yaani unamshikilia Yesu na kubahatisha. Unaona ni rahisi? Hakuna aliye na upendo wa hali ya juu kama Yesu. Hata Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili atakaye muamini aokolewe kupitia yeye. Kwa hivyo tunaokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu umeamini na yeye naye ametoa uhai wake. Hata Yesu akaja akasema, hivi ni nani kwenu anaweza kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine? Hakuna, ila mimi niliweza. Unapookoka hauko peke yako. Unapomwamini Yesu hauko peke yako. Hata kama unaona jambo gani, mzee hauko peke yako, mama hauko peke yako, kijana hayuko peke yako.
Amen. Amen. Amen.
Mtu acheze na wewe, lakini ajui anachocheza nacho. Lakini ni siku atajua aliye ndani yako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu alichotukanya sisi, alisema tusiwaendee wachawi. Wacha nikurudishe nyuma kwamba kidogo tu. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mambo ya Walawi 20 kuanzia 6. Mambo ya Walawi 20 kuanzia 6. Sikiliza hapo. Alafu ndo turudi pale. Sikiliza.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 20:6 inasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
Inasemaje? Ehe. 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 Wakati mwingine unatengwa na mtu maana uliye naye. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiki nimekizungumza. Kuna marafiki wanaweza kukutenga maana wewe umeshikilia Mungu sana. Kuna watu ambao ulianza pamoja na wao lakini haukujua njia zao, lakini Mungu aliwajua njia zake. Silipate mtu aseme kweli pastor umeniambia. Wewe haujui Monica amekesha wapi. Na ikifika wakati akionekana Monica anaendelea na ananajisi huduma yako, ataondolewa. Biblia inasema utatengwa hata na watu wako. Mwingine asione kwamba vile nimetengwa na watoto, wewe si wewe. Anaweza kuwa huyo mtoto alitengwa maana alishikana na watu ambao walipata vibali vya uchawi.
Ndio.
Na ndio maana juzi nikamwambiaje, ni juzi ndio nilisema, kila aliyesimamishwa huduma, ikiwa wale wengine walikuwa hapa na sahihi hawako, wewe rudi kwa huduma yako. Fanya makosa yako mwenyewe, si yale ya kushirikishwa. Haleluya. Yes. Kuna mtu sijui kama ananielewa. Nataka nikueleweshe. Kuna vitu vingine ulivifanya kwa sababu ya kwamba uliyekuwa naye alikuwa ni mchawi ama alikuwa na hiyo spirit. Unajua kuna watu wengine mtu hawezi kuvuta bangi kama hatatembea na mvuta bangi. Ukitembea na mlevi, hata kama unasema kunywa tu, kunywa tu, siku moja utaambiwa kila siku unanipeleka mambweni, na wewe si uonje. Hata wewe ambaye vitu unajifanya mwaminifu, unaomba sana, unaomba sana, ba, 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 alafu unaenda kumngojea mwenzako anamalizana na shughuli, alafu wewe unamsubiri. Siku ya kwisha utaanza kuingiwa na hiyo spirit. Utakaa ufikirie sasa hawa nakuletea kajamaa tu anakuambia ongeeni kidogo hapo tunakuja. Mwongozi gani? Haleluya. Ni mfano na kutolea ili uelewe haraka.
Amen.
Amen. Sasa ukija ukiona, kwani wewe nikuulize, wale ambao wameokoka sana wamemshikilia Mungu, unaona wana marafiki? Mama, hata pale nyumbani kwako unafikiri majirani wako ndio watakupenda?
Hapana.
Ai, kama uamini wewe shikilia Yesu. Hata shikilia Mungu.
Ndio. Amen.
Wewe shikilia. Biblia inasema hakuja kuleta amani, leta upanga. Maana alijua kuna giza na nuru. Ikiwa nyote mnataka kukaa na amani, nyote mkae kwa nuru. Lakini mmoja akiwa kwa giza na mmoja akiwa kwa nuru, hapa hakuna amani.
Amen. Amen.
Utakuta anaamua huyu mama anajifanya sana, anajifanya muokoka sana. Hata tukimwambia kitu anajifanya anaingia huko ndani, hata naomba, hata naomba Kwani nafikiri sisi hatujui kuomba? Unapigwa vita. Unatandikwa. Alafu na wewe ukiomba unakosa breakthrough ya maombi. Hata wananicheka. Hapo tena unaambiwa, hata wewe unasema kwa jina la Yesu omba sana mama. Tena anakuja kuongea hapo, anaona usikie hapo kwa mlango, anaenda kwa dirisha. Omba sana na hiyo kanisa yako hata si kama sidhani kama iko na nguvu. Na wewe unasema sijui nitafute kanisa lingine. Kumbe hujui hiyo spirit imemwingia huyo na kupiga vita. Haleluya. Ati omba wewe mpaka unajua wewe unaona hata wakati kama watu unagombana na wao, hata usiingie ukaomba. Wacha wamalize kuongea. Alafu ndio uingie uombe. Mwambie Baba, umeyaona na umeyasikia. Nataka nikuone. Lakini sasa hivi unagombeka, watu ndio watatamka mambo mengi. Sasa utakosa breakthrough ya maombi. Wacha yaongee yote, alafu wewe muhesabie, Baba nimeambiwa hili, nimeambiwa hili, Baba tenda. Amen. Haleluya. So unaona ama anawaendea watu ambao ni washirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu kuna wakati utakuja kuchekwa na yeye kama hataacha. Maana Mungu, Biblia inakwambia hamwezi kwenda kama hamuja patanishwa. Hata akuchekee ajifanye ni rafiki mzuri, hata awe na wewe kwa mkoba, akubebee mkoba, kama na roho ya kukusaliti kama Yuda, atakusaliti tu. Amen. Kama ni Yuda, ni Yuda. Na kile ambacho atakusaliti nacho atakuja kujuta. Usifikiri ile roho ya kujuta iliondoleka. Iko. Yuda alijuta mpaka alirejesha pesa kwa watu. Lakini baada ya hapo aliona tu hii ni aibu. Afadhali ni kufa. Na Mungu alisema usiwache mchawi akae. Unajuaje kama Yuda alikuwa mchawi? Maana wasaliti wengi ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yoyote atakaye kusaliti ama atakaye kuondokea, shukuru Mungu. Na upige makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna kule kuondokewa kwa kutenganishwa na uchawi. Ya kutenganishwa na uchawi, amen. Hiyo tukiomba wanakurudia. Lakini ile kutenganishwa na Mungu hata tukiomba haitarudi. Maana Mungu alitaka kuokoa maisha yako. Mungu alitaka kuokoa ndoa yako. Mungu alitaka kuokoa watoto wako. Kuna marafiki wengine si marafiki. Ndio Yesu akaja akatolea mfano. Aliuliza rafiki mwema ni yupi? Akawatolea mfano. Mfano huu uliwashinda. Alikuwa ni pastor. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda Yerusalemu, akapatana na wanyang'anyi akao. Pastor akapita hapo akamwona nani, akapita. Mtozo ushuru mwingine, wakili, akaenda akamchukua, akampangusa pangusa, akampeleka katika nyumba ya wageni. Akamwambiaje, huyu mgonjwa mshughulikie mpaka nitakaporudi, na yale malipo yote utakayomshughulikia nitakuja kukulipa. Hebu gesi ni wapi hapa? Mungu anaweza kukutoa kule mahali atakutoa. Umejeruhiwa na wachawi, umejeruhiwa na watu wabaya, mandugu, marafiki, ukasema heri niokoke. Wewe unaweza jua ni nani amekuleta hapa? Unaweza jua ni nani? Ni Yesu ndo amekuleta. Sasa kile nitakachokuhudumia wewe kwa sababu umeletwa kwangu, wewe huwezi kunilipa. Siku ya Bwana itakapokuja, yale yote niliyogharamika kwako ndio nitalipwa na huyo Bwana. Elewa maandiko yanapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu aliyekuleta hapa, yeye ndio rafiki yako. Kuna watu walikuleta kanisani, lakini wanaweza kukubadilikia, lakini aliyekupatia mwongozo wa kukufikisha hapa, huyo ndio mshikamie sana. Amen.
Asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu unaweza tengwa na wao, maana wanawaendea waganga. Na wewe uendee waganga, unaendea Yesu. Wanaendea wachawi. Sasa mtu ambaye anawaendea wachawi, unafikiri utaishi na yeye? Na wewe unamtegemea Mungu. Si hata moto wako unakuchoma tu. Maana kila analolifanya kwako ili uanguke, bado anaendelea kuinuka. Haleluya! Anajaribu uanguke, lakini anaendelea kuinuka. Anajaribu kukupaka maneno mabaya, lakini Roho wa Bwana anasema ni mtoto wangu. Anajaribu kukuwekelea maneno, majirani wanakutenga, mpaka watu wengine wanakuchukia. Unaweza kuchafuliwa jina pale mtaani mpaka kuonekana wewe watu wote hauna maana. Lakini ukionekana kwamba huna maana, mzee, yuko Yesu ambaye anakuona wa maana. Hawa wengine wamefanya kuambukizwa, hawa wengine wamefanya kuambiwa, lakini Yesu wako anayejua roho yako, yeye ndio anakujua. Na ndio maana ninakwambia baki na Yesu. Hata usibaki na mimi, baki na Yesu.
Amen.
Ni mfano nakutolea. Na ndio maana nimekwambia usiendee watu. Kuna watu mnawaona kwa macho, hamwajui.
Ndio.
Hamwajui. Hamwajui. Lakini wakuona wanaongea utadhani ni watu wa Mungu. Ukiliona linaongea unadhani ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana mkaambiwa saa zingine mchunguze oh. Si Mungu mwenyewe ndiye aliwaambia.
Ndio.
Mtu anaweza kutoka mahali. Haleluya.
Amen.
Na maneno mengi. Lakini ukija ukijua ukweli utasema kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo Yesu aliambiwa. Turudi pale sasa tuendelee na mjadala wetu. Haleluya. Hii maiki inanivuta na haina base. Amen.
Amen.
Yes.
Ndio kwa kitabu cha Kutoka 23:20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengeneza.
Ulichopangiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu ambaye ako na ndoto za kufanikiwa, ako na ndoto za kuendelea, ako na ndoto za kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa huyu Mungu unayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ninasema na mtu wa Mungu leo ya kwamba yale yote aliyopangiwa, hata kama watu walipeleka nyota yako, hata kama watu walipeleka majina yako, hata kama watu walipeleka picha yako, hata kama watu walipeleka familia yako, walipeleka nguo zako, ili usiendelee, ili usifanikiwe, hiyo ni kazi bure. Ikiwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, yule aliyekuinukia ni nyoka na tutamkanyaga tu. Yule aliyekuinukia ni nge, tutamkanyaga tu. Yule aliyekuinukia ni nyoka, tutamkanyaga tu. Kizazi cha nyoka, kizazi cha nge, tutakikanyaga tu. Hawatakuweza, hawatakuweza. Hayo maroho yao tutayakanyaga tu, hiyo mitego yao tutaikanyaga tu, hayo majina yao tutayakanyaga tu, hayo maneno yao tutayakanyaga tu, laana zao tutazikanyaga. Hakuna mdomo uliotamka. Biblia inatuambia sisi tumehakikishiwa hakuna silaha itakayofaulu, hakuna ulimi utakaokiri kinyume chako faulu. Lazima tutafanikiwa, wapende wasipende. Nakwambia walikuja kwa njia ngapi yako? Naongea na wewe mchawi wako, naongea na wewe adui yako. Walikuja kwa njia ngapi? Walikuja kwa njia ngapi? Walikuja kwa njia ngapi? Walikuja kwa njia ngapi? Watatoroka, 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 watatoroka kwa jina la Yesu, watakutoroka kwa jina la Yesu, watakutoroka. Watakutoroka. Haijalishi wamesimama aje, haijalishi wakitembea waganga, haijalishi wanapata habari gani kwako, haijalishi ripoti gani inapelekwa, nakwambia wataenda kwa njia moja.
Wataenda kwa njia moja. Mwanangu, amini hii ni neno la Bwana. Walienda kwa njia moja, walienda kwa njia moja, walienda kwa njia moja. Walipoendea waganga, walienda kwa njia moja. Walipomwendea mchawi, walienda kwa njia moja. Walipoendea waganga, walioendea mizimu, walioendea maroho, walienda kwa njia moja, lakini watatoroka kwa njia saba. Watatoroka, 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 watatoroka. Walioungana wakasema huyu mtu anaendelea sana, itabidi tumejaribu kila mbinu, mahali imefika, wacha tuende kwa mganga. Wakashauriana, wakachanga michango yao, wakapeleka pesa zao, wakapeleka mayai, wakapeleka kuku, wakakufuata usiku. Oh Jesus, naongea na mtu leo, naongea na mtu leo. Kila roho iliyotangishwa, kila nafsi iliyotangishwa, waliopeleka picha yako, waliopeleka ndoa yako, familia yako, hadi papa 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 rima mama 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 rima baba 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 baba, lazima wataachana na wewe, lazima wataachana na wewe. Kila aliye mchawi lazima ataachana na wewe, kila aliye mganga lazima ataachana na wewe, kila aliye adui lazima achane na wewe. Ninatomoka leo, ninatomoka leo, ninatomoka leo. Kila madhabahu zote, kila matawi yote ninakamata sasa, ninakamata sasa, kila uchawi ninakamata,